Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Mkuu wa wilaya Chake Chake ndugu Abdalla Rashid Ali amesema kuanzishwa kwa mradi wa kuwajengea uwezo vijana kuweza kujiajiri na kuajiriwa kwa kupitia fursa za uchumi wa bluu yaani SEBEP ni miongoni mwa hatua za serikali katika kuwapatia vijana fursa za ajira nchini. Akifungua mafunzo juu ya mradi huo huko Chake Chake, amesema mradi wa SEBEP utaweza kuwanufaisha vijana 200 wa wilaya ya Chake Chake kupitia fursa mbalimbali za uchumi wa buluu zilizowazunguka.
Mchakato huu ambao SMIDA wamekuja nao manake ni mwendelezo wa yale ambayo Dr. Mwinyi aliyadhamiria na kwa kusudia kuwafanyia Wazanzibari tuliopo hapa sote. Mkifahamu kama sisi ni nchi ya visiwa, visiwa manake rasilimali yetu kubwa iko katika bahari. Na katika bahari hii tukitumilia inavyopaswa kuitumilia, basi tutafikia pahala pazuri sana. Bahari na maeneo karibu matano. Bahari iko na huu uvuvi, bahari inayo utalii, bahari inayo usafirishaji, lakini bahari inayo uchimbaji wa mafuta na gesi.
Akizungumza na vijana hao, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mfamau Lali Mfamau, amewataka vijana hao kuondokana na dhana ya kuajiriwa serikalini na kuwasisitiza kuitumia vyema fursa ya mradi huo.
Sio sote ambao tunaweza kuajiriwa, si ndio? Na sio sote ambao tunaweza kubahatika kwa maana kwamba tukaingia kwenye mfumo wa serikali, na sisi baadaye ndio tutakuwa watu wa mwanzo kuja kulaumu serikali, hakuna ajira, sijui kitu gani, maneno tele mtasema. Nyinyi ndo mtakuwa role model kwa wenzenu wengine. Wako wengi, zilipokuja hizi nafasi tunazungumza na watu wa mkoa na wilaya, mbona nafasi kidogo, mahitaji nyingi. Sasa niwaombe, jitahidini sana kwenye muda, jitahidini sana kwenye kuheshimiana, jitahidini sana kwenye mavazi yenu na maelekezo yote ambayo mtapewa.
Kwa upande wake, afisa kiungo kutoka Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo na Kati Zanzibar yaani SMIDA, Bizeyena Ahmed Kasim, amesema kupitia mradi huo wa SEBEP jumla ya vijana 500 kila mwaka kutoka kisiwa cha Unguja na Pemba watanufaika na mradi huo.
Kila mwaka tutakuwa tunachukua vijana 500, 200 Pemba, 300 Unguja. 200 Pemba tutakuwa tunachukua kila mkoa vijana 100 100, tukisema maana kwamba kila wilaya tutakuwa tunachukua vijana 50 50 kutimia na 100. Ni matarajio yetu katika awamu ya kwanza na awamu ya pili na awamu ya tatu ya mradi huu tutakuwa kwa upande wa Pemba tuna vijana 700 ambao ni endelevu na wamefaidika na mradi huu, lakini kila wilaya tutakuwa na vijana wasiopungua 200 au 150 wa mradi huu.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika mafunzo ya mradi huo wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kwa kiasi kikubwa kuzitambua fursa mbalimbali za maendeleo zilizowazunguka na kuahidi kuzifanyia kazi fursa hizo.
Haya, kwa jina naitwa Sada Mohamed Kombo, natokea shehia ya Mchanga Mlima, jimbo la Ole. Zaidi ambayo mimi nataka kujua ama kuyafurahia katika uchumi wa buluu. Kwanza nasikia huu ufugaji wa kaa, samaki na kuna kuwa na chumvi. Kwa hiyo zote ni fursa ambazo mimi nazipendelea niweze kufikia, na upandaji wa mikoko pamoja na hawa majongoo ambao watu wanasema kama pia zimo katika fursa za uchumi wa buluu.
Mimi kwa jina naitwa Yahya Sharif Kombo, natokea shehia ya Madungu, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Vijana wengi tuliopo tunajua kwamba mpaka upate milioni ndio ambao uanze mtaji, na huwezi ukaendelea kujikwamua na kimaisha kama hajaja mbunge, akaja mwakilishi, labda akaja kiongozi wa juu akakusaidia kujikwamua na lengo la nini kiajira. Lakini leo hii tumesoma, kumbe hata shilingi 5,000 unaweza kujikwamua kimaisha na ukenda.
Kwa majina anaitwa Saidi Hamid Saidi, natoka shehia Ndagoni, kijiji cha Kichanjani Depo. Na fursa yangu mimi naweza kuitumia kwa nakokaa kama uvuvi wa baharini, kufuga samaki, kufuga majongoo na hata huu ufugaji wa kaa, sisi tunaweza kutulia sana kuweza. Kabla ya kufikiria mradi huu, tulianza baadhi ya watu kufuga majongoo, lakini kutokana na uelewa tuliokuwa nao hatukufikiria mbali, kwa sababu kulikuwa na uelewa mzuri.
Tulifeli njiani. Lakini sasa kupata elimu hii ninaweza kushawishi vijana wenzangu tukaweza kurudia ule mradi wetu kufuga majongoo na tukaweza tukatoboa vizuri.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.